Na mtazamaji, kinara wa chama cha NARC Kenya ndani ya Azimio Martha Karua ameweza kuvunja ukimya wake baada ya kiongozi huyu maarufu kupatikana amefariki, ambapo inatajwa kuwa ni kiongozi wa upinzani. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua mnamo tarehe 15 Novemba asubuhi ameibuka tena mtandaoni na kujibu kwa ujasiri ripoti kwamba mwanaharakati wa upinzani nchini Zimbabwe amepatikana amefariki. Akizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Karua alielezea rambirambi zake akimtaka Rais Mnangagwa kuharakisha uchunguzi ili kushughulikia usalama wa wale wa upinzani ama viongozi wa upinzani Afrika. Hata hivyo, nikirejelea taarifa ama ujumbe wake Martha Karua alionukuu asubuhi ya leo, "What a tragedy, my prayers and sympathies to CCC Zimbabwe. The President ED Mnangagwa should ensure speedy investigations and address security, especially of those with divergent views." Hii ni taarifa ambayo aliweza kuituma baada ya taarifa Kifefe Kizza Besigye kutoka katika taifa hilo la Zimbabwe kuandika hivi: "Distressingly familiar, my thoughts and prayers go to the family of Tapfumaneyi Masaya, CCC leader Nelson Chamisa, CCC and all Zimbabwean activists." Hata hivyo, hii ni taarifa kutoka huko Zimbabwe ambapo Martha Karua ameweza kucomment na kutaka ya kuwa viongozi wa upinzani waweze kulindwa na rais wa taifa hilo aweze kuharakisha uchunguzi na haki iweze kupatikana.